Za kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Tumeuona mkono wake, tumeona Bwana akitutendea, tumeona akitupigania, tumeona akitutetea, tumeona akituonekania. Kwa hiyo kwenye hizi siku 40 za kumiliki na kutawala, naamini kabisa umekuwa mwaminifu na unaendelea kutembea kwenye huo uaminifu ili tuweze kumuona Bwana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi iliyopita tulikuwa na somo letu tuliojifunza linalozungumzia kwa habari ya ukiroho na mwelekeo wa maono. Ukiroho na mwelekeo wa maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini somo hili Mungu alinisaidia kuliandaa? Kwa nini ukiroho na mwelekeo wa maono? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongelea tu kwa ufupi alafu tuweze kwenda sasa kwenye kipengele ambacho tunapaswa kujifunza leo. Watu wengi sana unakuta mtu yuko kwenye ni wa kiroho lakini kwenye eneo la mwelekeo wa kimaono bado ni changamoto. Mungu atusaidie. Unakuta mtu ni wa kiroho lakini bado hajaelewa kutembea kwenye mwelekeo wa kimaono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulisema maono ni picha au ufunuo wa kimungu. Mungu anauachilia kwa ajili ya mtu huo ufunuo ili aweze kutembea katika kusudi la Mungu hapa duniani au kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta mtu anaweza akawa kiroho sana lakini hajajua kwenye huu upande wa mwelekeo wa kimaono. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wa kiroho bila kuwa na mwelekeo wa kimaono, mwana wa Mungu, haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa wa kiroho ni muhimu pia utembee kwenye mwelekeo wa kimaono ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu anataka uweze kutimiza hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Hivi unajua iko hivi, ukiwa wa kiroho bado unahitaji kula, bado unahitaji kuishi maisha mazuri, bado unahitaji yamkini kuwa na familia, bado unahitaji kufika mahala pa kuona baraka za Mungu zinazoshikika. Sasa moja ya kitu ambacho Mungu anakifanya, anaachilia maono au picha au ufunuo ili kupitia hayo maono Mungu akuinue, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa wa kiroho bila kujua mwelekeo wa maono au wa kimaono, bado utagundua kuna vitu haviko sawa sawa, kwa sababu Mungu ana utaratibu wa kuwabariki watu kupitia kile ambacho amempa, lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo omba utakavyoomba, yaani nena kwa lugha utakavyonena kwa lugha, lakini uhakikishe ndani yako unatembea kwenye picha fulani ya kusudi la Mungu ambayo ameiachilia kwako, upate kuinuliwa kwayo, upate kubarikiwa kwayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia hata unapokuwa wa kiroho, hiyo nguvu yenyewe unaipokea kutoka kwa Bwana, uweza ambao Mungu amekupa, mamlaka aliyokupa lazima ielekezwe kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Nimesemaje? Nguvu ambayo unaitafuta kwenye ukiroho, namna ambavyo unatia bidii kuhusiana na Mungu, maana yake lazima ifike mahala fulani uwe ni mtu unayepeleka hiyo nguvu kwenye nini? Kwenye maono, kwenye kusudi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini gari unakuta mtu analipeleka labda kituo cha kujaza mafuta? Kwa nini anajaza mafuta? Anajaza mafuta akalipaki tu nyumbani, au anajaza mafuta kwa ajili ya kazi fulani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata wana wa Mungu. Tunapozungumzia ukiroho na mwelekeo wa kimaono, maana yake kwa namna yote ambayo tunamtafuta Mungu, mfano hata kwenye hizi siku 40 za kumiliki na kutawala, kuna siri ambazo Mungu ataziachilia, kuna ufunuo Mungu atauachilia. Ule ufunuo au hizo siri atakazoziachilia, maana yake ni kwa ajili ya kukupeleka kwenye nini? Kwenye mwelekeo wa kimaono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mungu anataka alitukuze jina lake kupitia huo muono au kupitia mwelekeo wa kimaono. Kwa sababu Mungu anapokupa picha, Mungu anapokupa ufunuo fulani kwa ajili ya kumtumikia yeye kwenye eneo lolote lile, anataka ajitukuze, anataka ajifunue, anataka utukufu wake uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati fulani anamwambia Yeremia, tazama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa ili kung'oa, kuharibu, kubomoa, upate kujenga na kupanda. Vyote hivi Mungu anataka kuvifanya kwa mtumishi wake ili utukufu wake uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunapozungumzia ukiroho na mwelekeo wa kimaono, ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana. Unajua kuna wakati fulani mtu anaweza inafika mahala anakuambia, yani ni wa kiroho, ila anakuambia yani naona kama sasa maisha yangu nitafanyaje? Mbona sina cha kufanya sasa? Maana mtu hajafika mahala akawa na picha. Hatembei kwenye nini? Kwenye mwelekeo wa nini? Wa kimaono. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Alhamisi iliyopita kwamba mtu mwenye maono ni mtu ambaye kuanzia asubuhi siku inapoanza ni mtu anayetembea kwenye nini? Kwenye mtazamo wa kimaono. Huwezi kuta anawapigia watu simu, nikutembelee asubuhi, uko tayari nije nyumbani kwako, walau nikusaidie kufua nguo. Huyu mtu hana maono. Mungu atusaidie sana. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye tangu siku yake inaanza imepangiliwa kimaono, anatembea kwenye mwelekeo wa kimaono, yale ambayo Bwana amempa, ile picha ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukiroho wako lazima uhakikishe una picha fulani. Amen. Na nilisema Alhamisi kwamba mtu yeyote mwenye maono, mwenye mwelekeo wa kimaono ni mtu ambaye hajiangalii yeye. Kuna watu anawaona kwamba kama mimi leo nitafeli kwenye jambo fulani ambalo Bwana amenipa, maana yake nitakuwa nimewafelisha wengi, nitakuwa nimeufelisha ufalme wa Mungu. Si kama kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Mungu anapotaka kufanya jambo fulani duniani anatumia mtu. Mungu anapotaka kufanya jambo fulani duniani anatumia mtu. Kwa hiyo itategemea huyo mtu namna atakavyosimama kwenye hilo kusudi, kwenye hayo maono. Manake kama atasimama sawasawa, ufalme wa Mungu utatukuzwa, utukufu wa Mungu utadhihirika. Haleluya. Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, acha ndugu zako, nenda mahala nitakapokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi Mungu anataka ajitukuze, anataka adhihirishe utukufu wake. Haleluya. Mtu yeyote ambaye hatembei kwenye mwelekeo wa kimaono, anajiwaziaga yeye, anajiwazia, hayuko tayari kuteseka, hayuko tayari kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kila ambacho Mungu anafanyaje. Halo, kuna mtu ananielewa ninachosema? Hivi unajua Yesu unayemjua wewe, kila siku unaliita jina lake, ni Yesu ambaye amekuja duniani akiwa anatembea kwenye mwelekeo wa kimaono na akakubali kufa kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya! Akakubali kufa kwa ajili yangu na wewe. Haikuwa jambo rahisi, lakini maono. Sasa ona namna alivyotimiza kusudi la baba yake.
Haleluya! Kila siku watu wanaita Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu. Sasa fikiria kama Yesu kuna wakati fulani akiwa msalabani anasema ikiwa ni anaomba kwanza akiwa kule Gethsemane anaomba kwamba ikiwa ni mapenzi yako Bwana, kikombe hiki kifanyeje? Ila pia anasema sio kwa sababu ya mapenzi yangu, mapenzi yako yafanyeje? Wangapi tunaomba hayo maombi? Wangapi huwa tunafika mahala unakuwa na huo muono kwamba Mungu, yamkini kuna vitu ambavyo mimi navitafuta haviko kwenye mapenzi yako, ninakusii kama si mapenzi yako hivi vitu vivunjike vunjike ili mapenzi yako yabaki. Kwa sababu Mungu anapokutazama hakutazami wewe mmoja. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, wakati huo hana hata mtoto mmoja. Ona mtazamo wa Mungu. Mungu hakutazami kama fulani, anakutazama kama taifa fulani. Sasa namna gani utakuwa na ufahamu? Namna gani utakuwa na ufahamu wa kujua kwamba namna Mungu anachonisemesha, Mungu anachoniambia, na mimi namna ninavyoweza kusimama kwenye hicho kitu ambacho Mungu anasema na mimi, kwenye huo muono ambao Mungu anasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio rahisi sana kwamba nyakati zote ni za kufurahisha. Kuna wakati utakutana na mapito, kuna wakati utakutana na changamoto fulani, lakini mtu mwenye mwelekeo wa kimaono huwezi ona anakata tamaa, huwezi ona anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anajua kama mimi nitashindwa kusimama leo, kuna watu wako nyuma yangu. Mungu ameniamini kwa ajili ya watu fulani. Unajua kila Mungu anapompa mtu kusudi huwa kuna watu amempa. Kuna watu wamekusudiwa kupitia huyo mtu waweze kuvushwa mahala fulani, waweze kusogea hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama utashindwa kusimama kwenye mwelekeo wa kimaono, tayari kuna watu utakuwa umewakwamisha. Mungu amekutengeneza wewe uwe daraja. Mungu amekuweka wewe uwe daraja. Ndio maana kuna mahali anasema kwenye maandiko, msijiangalie wenyewe tu, yani kuna wakati shughulikeni na mambo ya wengine. Maanake ili uweze kushughulika na mambo ya wengine, lazima uwe kwenye eneo au uwe kwenye mfumo wa kufikiri kwenye mwelekeo wa kimaono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Sasa tunapozungumzia haya mambo ni mambo mazito. Kwenye hizi siku 40 ni muhimu sana kujua unamiliki na kutawala kwa ajili ya nini? Kwa ajili yako peke yako. Mungu atusaidie sana. Mungu aruhusu umiliki na kutawala kwa ajili yako tu, au unamiliki na kutawala kwenye muono fulani wa kiufalme, kwenye mtembeo fulani wa kiufalme, kwamba ninapomiliki na kutawala kuna jambo fulani la kiufalme linatendeka, kuna kusudi la Mungu linatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tupo sawa sawa. Kwa mfano, hata mtu anapomiliki afya, kwa nini uachwe uwe na afya? Wewe unaweza ukachukulia ni jambo dogo. Unajua tunaposema kumiliki na kutawala, watu wengi wanajua ni hela. Mwana wa Mungu, kwenye kumiliki na kutawala, afya ni jambo la muhimu. Kwenye kumiliki na kutawala, uzima, ulinzi ni jambo la muhimu. Manake vitu vyote hivi ninapomiliki na kutawala, manake Mungu ameruhusu nimiliki na kutawala ili niweze kusimama kwenye mwelekeo wa kimaono, niweze kutimiza yale ambayo Bwana anataka niyatimize, kwa sababu ukiwa unaumwa huwezi timiza kusudi la Bwana. Ikiwa afya yako ni mgogoro, huwezi kwenda kuhubiri, huwezi kwenda kutimiza kwenye eneo la biashara kusudi la Mungu, huwezi enda timiza kwenye maeneo mbalimbali ya mkini Mungu amekuita kwenye eneo la siasa. Kama afya yako ni mgogoro, utaweza? Hauwezi. Kwa hiyo ndio maana tunapozungumzia habari ya siku 40 za kumiliki na kutawala, lazima tuwe na mtazamo wa mwelekeo wa kimaono kwamba Mungu anataka nimiliki na kutawala kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Wangapi sasa wanapata kitu cha kuwajenga? Amen. Na naomba tusogee mahala fulani, tuangalie kipengele fulani kibibilia, watu wasio na maono Au watu ambao hawakuwa na maono. Kibibilia, watu ambao hawakuwa na maono kama dira ya kuongoza maisha. Kibibilia, watu ambao hawakuwa na maono kama dira ya kuongoza maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kibibilia, watu ambao hawakuwa na maono au dira ya kuongoza maisha yao. Jambo la kwanza, hao watu walifanya maamuzi ya kibinafsi. Walifanya maamuzi ya kibinafsi. Tutakuja kuwaona watu kibibilia. Mungu atusaidie sana. Watu ambao hawakuwa na maono kama dira ya maisha yao. Jambo la kwanza, walifanya maamuzi ya kibinafsi. Kwa maana gani? Yaani kila mtu alikuwa anajitazama yeye, nipate mimi, nahitaji hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa ninachosema. Sasa Biblia haijataja mtu mmoja mmoja, ila imeweka kwa maana ya makundi. Tupo sawa sawa? Imeweka kwa maana ya makundi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia haijataja jina la mtu mmoja maalum. Hapana, imeweka, tutaona watu. Tutaona watu. Tutaona kundi la kwanza ni watu wa kizazi cha Nuhu. Watu wa kizazi cha Nuhu. Watu wa kizazi cha Nuhu, hawa ni watu ambao hawakuwa na maono kama dira. Kwa hiyo kila mtu alijiangalia namna alivyotaka yeye maisha yake yawe. Mungu atusaidie sana. Tutasoma Mathayo 24 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Hawa ni watu kwenye kizazi cha Nuhu waliotembea, hawakuwa na maono kama dira ya kuongoza maisha yao. Kwa hiyo kila mtu alisimama, alikuwa na namna ya kibinafsi, alijiangalia yeye kama yeye. Mathayo sura ya 24 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Twende hapo. Twende hapo, mtumishi wa Bwana, tusaidie hapo kusoma.
Anasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa,
watu walikuwa wakila na kunywa,
wakioa na kuolewa,
wakioa na kuolewa,
hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
ndio
wasitambue hata gharika ikaja.
Wasitambue hata nini? Hata Gharika ikaja.
Gharika ikaja. Ikawachukua wote.
Wote.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Mungu atusaidie sana. Sasa naomba nikusaidie mahala hapa. Shida sio kuolewa au kuoa. Yaani vitu havina shida kabisa. Kuoa na kuolewa havina shida. Lakini Biblia hapa inachotaka kuzungumzia, hawa watu mitazamo yao mikubwa ilikuwa kwenye hivyo vitu. Si kama unanielewa ninachosema. Yaani kuoa au kuolewa sio shida, sio dhambi. Lakini Biblia inachoongelea hapa mtazamo mkubwa. Yaani waliwekeza nguvu kubwa kwenye hayo mambo ya kimwili kuliko kutazama kusudi la kuletwa kwao duniani, kuliko kuangalia kusudi la kuumbwa kwao. Tupo sawa sawa? Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo walifanya mambo ya kimwili yakawa kipaumbele kwenye maisha yao, yaani ikawa ni vitu vya muhimu. Yamkini mzee Nuhu anasema jamani, gharika inakuja, tujenge safina. Anasema wewe mzee Nuhu, wewe ni wa kizamani, tuache sisi bado tunakula raha. Wasitambue chochote. Kwa maana yake inatufundisha mtu asiyekuwa na mwelekeo wa kimaono ni mtu asiyekuwa na dira, yaani anaishi vyovyote tu, maisha yake ni holela holela, Mungu atusaidie sana. Kwa maana hiyo, unajua hapa inaonyesha kwamba yani kila siku walichokuwa wana entertain hapa ni kuoa na kufanyeje? Kula na kunywa. Si kama unanielewa? Yaani hapakuwa na wazo lingine lililo la maana, lililo kubwa zaidi ya haya. Umenielewa mtu wa Mungu? Ndio maana nimekuambia kuoa au kuolewa sio dhambi, lakini nini ambacho umekipa kipaumbele wewe? Basi kuoa au kuolewa iwe ni sehemu kwenye maono, kwenye mwelekeo wa kimaono, lakini isiwe jambo linaloweza kukutafuna, isiwe jambo linaloweza kukutoa kwenye nini? Kwenye mwelekeo wa nini? Kula na kunywa sio dhambi, lakini tukiweka hivi vitu ndio vikawa vitu vya kwanza, tukaacha kinachotakiwa kuwa cha kwanza, maana yake tunaishi bila kuwa na nini. Ndio maana hata kwenye kula kwenyewe unahitaji self control, unahitaji kujizuia. Kuna wakati usile, ufunge na kuomba kwa ajili ya mwelekeo wa kimaono. Maana yake hata kufunga na kuomba alikuwa hawafungi. Mungu atusaidie sana. Tupo sawa sawa? Tupo sawa sawa? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Unajua kuna wakati hata kama watu wameoana, kuna mahali Biblia inasema hao watu wapatane. Si kama unanielewa. Nini maana ya kupatana? Maana yake kuna wakati wanaweza wakasema masuala mengine, ibada zingine tunaziua kwa muda fulani ili tuweze kutafuta uso wa nani? Na huo pia huwa ni mfungo. Na Biblia inaeleza wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfungo kabisa, ni aina ya mfungo. Sasa kwa watu wasiokuwa na mwelekeo wa kimaono, hilo ni jambo ambalo wanaweza wakalipa kipaumbele mpaka likawatoa kwenye line fulani. Sio baya, lakini kila jambo na wakati wake. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Kuna watu unakuta wameoana kabisa, ni wanandoa, yamkini kwenye hilo eneo hata ukiwauliza hata hawakumbuki ni lini walikuwa na hizo ibada, kwa sababu ya maono, wana focus na maono. Sio dhambi, lakini kuna kitu fulani wamefocus ili kuendea ukuu fulani, kutimiza jukumu la kiufalme. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana mtu akioa au akiolewa kwa sababu ya mambo hayo ya kimwili, bado amefeli sana. Yaani hilo jambo lije kwa sababu ni jambo limekuja kwenye mwelekeo wa nini? Wa kimaono. Lisiwe kwa sababu ya Bwana anaona kama mwili umewaka tamaa, utakuwa bado umefeli. Kwa sababu wapo wengine wameoana, ni wanandoa na bado miili imefanyaje? Ingawa pia ni sehemu ya kufanyaje. Paulo anasema ukiona umefanyaje, hauwezi olewa au oa. Mungu atusaidie sana. Sasa mimi hapa nazungumzia kwa habari ya ndugu, maisha yao mengi walikuwa wameupa mwili nafasi, wanaongozwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna wakati mtu wa rohoni anaweza akaamka asubuhi, yamkini mpaka saa 8 hajala kitu, si kana kwamba hamna chakula, lakini kuna namna tu amejipa nafasi fulani, amejipa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu fulani ndani yake anavitafakari, anafikiria, anavipanga. Kwa hiyo kwake unakuta yamkini chakula sio kipaumbele, sio jambo la kwanza, sio kitu ambacho ameamka nacho asubuhi. Kuna vitu vimetangulia hapo, kuna vitu vimekaa hapo, anavitafakari namna ya kuvifanikisha. Naona kama nawasiliana na mtu mmoja anayenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua hawa ni watu ambao walikuwa hawatambui majira. Hawa watu wa kizazi cha Nuhu ni watu wasiotambua majira. Ndio maana Biblia inasema watu pasipo maono hushindwa kufanyaje? Kujizuia. Yaani ni mtu ambaye anatembea hatambui majira, kwamba huu ni wakati gani nifanye nini. Mtu asiyekuwa na maono hatambui. Hello? Hatambui. Ni watu ambao walikuwa hawatambui majira mpaka wamejiliwa, hawatambui.
Na mkini shika na kwamba walikuwa waoni wakati mzee Nuhu anatengeneza safina, lakini kwa sababu hawana maono, wanajua wao yani siku zote ni hizo tu, ni hivyo tu, mpaka siku ile ikafika. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mimi najifunza kitu kwamba ujio wako duniani haupaswi kupuuza, mtu wa Mungu. Kuna siku utadaiwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 10. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 10. Naomba tusome hapo, mtumishi wa Bwana. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Tujifunze kitu hapo. Nimesema kwamba haupaswi kupuuza ujio wako duniani. Haupaswi kuona ni jambo la kawaida. Haupaswi kuona kwamba umezaliwa tu na wazazi mahala fulani. Unapaswa kuwa ni mtu unayepaswa kutembea kwenye kujua majira na nyakati, kwamba nifanye nini, kipi ni kipi, kwa wakati gani.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 anasema, Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele
Ndio. Pole.
Mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Yes. Umeona kitu hapa? Kuna siku kila mtu atafanyeje? Atasimama na atadhihirishwa kwamba uliokuwa unayafanya duniani, je, ndio haya niliyokutuma kuyafanya? Je, ndio haya niliyokuitia? Kuna siku inakuja. Mungu atusaidie sana. Si tumeona maandiko hapa yanasema kila mtu apate kusimama na kazi zake zidhihirishwe. Je, ndio hizi ambazo ulikusudiwa kufanya? Hizi ndio nilikupeleka ufanye? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana kama siku zote ulizopewa kuishi duniani uliishi katika namna ya mtazamo wa kibinafsi. Uliishi katika mtazamo wa nini? Wa kibinafsi, wa kujiangalia wewe. Haukufanya kila ambacho Mungu alitaka ufanyeje? Ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kama Mungu ndio amekuleta duniani, ameruhusu uwepo, maana yake amekuleta kwa kusudi la kwake yeye. Amen. Biblia inasema kwenye Yohana 1:6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka wapi? Jina lake Yohana. Ametumwa kutoka wapi? Kumbe Mungu ana tabia ya kuwatuma watu kutokea wapi? Mbinguni, na kwa kazi maalum. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, angalia unachokifanya. Je, ni cha Mungu? Mungu ndo amekutuma ufanye, au unafanya kibinafsi wewe mwenyewe upate kujifurahisha? Maana kuna vitu unaweza kufanya unajifurahisha wewe, ila Mungu hayupo kwenye hicho kitu. Si kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Tumeona watu wa kizazi cha Nuhu namna ambavyo maisha yao yalikuwa. Hawakutaka kutembea kwenye mfumo wa kimungu, hawakutaka kutembea kwenye muono, kwenye mwelekeo wa kimaono ya kimungu, bali wao walikaa kwenye kusudi lao wenyewe, walikuwa wanaishi maisha yao wenyewe mpaka gharika ikafanyaje? Ikawakuta hapo ilipowakutia. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Mfano, Mungu akikwambia nataka nikutumie, nataka unitumikie, ni muhimu sana kumuuliza unataka nikutumikie eneo lipi? Si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana.
Kwa sababu unaweza ukawa unatumika, ni sawa, ni Mungu unamtumikia, lakini sio eneo hilo ambalo anataka yeye. Kumtumikia Mungu sio shida, lakini ni wapi? Tupo sawa sawa? Wana wa Mungu, sio kama mnanielewa ninachosema. Mungu akikwambia anataka unitumikie, lazima ujue anataka umtumikie wapi. Kwa sababu Mungu ana tabia ya kuwatembeleaga watu kwenye site alizowapa. Halo? Halo? Kama isingelikuwa hivyo asingemwambia Yeremia, Yeremia waona nini? Maana yake alimtembelea. Unakumbuka pia wakati wa Adamu alikuwa anawatembelea kwenye bustani ya Eden. Maana yake Mungu ana tabia ya kuwatembelea watu mahali alipowaweka. Na huwezi kulipwa mshahara kama uko eneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Hauwezi kulipwa mshahara kama uko eneo sahihi. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wanataka walipwe mshahara wako kwenye eneo sahihi. Baba nikumbuke, uko wapi? Baba nitembelee, uko wapi? Uko site ipi? Location yako ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naamini kabisa hata mfano labda taasisi fulani au wizara fulani inapomwalika mkuu wa nchi kwenda kutembelea au kufanya uzinduzi, huwa wamemuelekeza kabisa tuko mahala fulani. Tupo sawa sawa. Na unakuta labda yeye ndo alitoa hata hiyo kazi ifanyike. Baada ya kuwa wamemaliza, wanamwalika aje afanye uzinduzi. Alafu ni yeye mwenyewe ndo alitoa nini? Mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haya, naomba tusogee kidogo. Tulifika mpaka 39. Hiyo 37 mpaka 39. Sawa. Naomba tuone pia watu wengine kibibilia ambao hawakuwa na maono. Wana wa Israeli nyikani. Sasa hapa nitakufafanulia vizuri ili uelewe. Wana wa Israeli nyikani, andika hivyo hivyo, alafu nitakufafanulia. Utaniambia Mungu mwenyewe si ndo aliwatoa Misri, hawakuaje na maono? Ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hivi: licha ya kuongozwa na Mungu walikosa maono ya nchi ya ahadi. Licha ya kuongozwa na Mungu walikosa nini? Maono ya nchi ya ahadi. Mungu ametoka kuambia kabisa na wapeleka nchi ya ahadi. Mwelekeo wetu ni kwenda wapi? Nchi ya ahadi. Na moja ya kitu ambacho kiliwakosesha hao wana wa Israeli, walipofika nyikani walianza kunungunika. Ngoja nikusaidie kitu, mtu wa Mungu. Ukitaka kukosa ramani ya huko unakoenda, ukifika katikati ya safari ukaanza manunguniko, Mungu hawezi kujifunua. Mungu hawezi kujifunua. Biblia inasema Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa amani. Unataka kumsikia Mungu, haijalishi uko kwenye changamoto gani, lazima moyo wako uwe safi. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomuona nani? Kwa hiyo hao watu walipofika nyikani, manunguniko yaliinuka. Maana ile picha ya kwenda nchi ya ahadi ikafanyaje? Wakawa wanajiona pale, wanaona mateso tu. Wanaona ni heri warudishwe wapi? Misri, kwenye nini? Kwenye matikiti maji na vitunguu saumu. Ni watu ambao wameshapoteza picha ya wapi? Hebu muangalie jirani yako, muulize, bado na picha ya kule ambako unaenda au umeshaipoteza? Muulize, bado na picha ya huko unakoenda au umeshaipoteza? Huko nyikani. Umefika nyikani. Shapoteza picha. Mwambie kwa jina la Yesu nakuombea hiyo picha irudi. Picha ya kwenda nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Sasa tunaona Musa mpaka amepewa kazi ya kuwatoa wapi? Misri, utumwani. Na muono au mlengo ni kuwapeleka wapi? Nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Sasa wamefika nyikani tayari, kuna nafikiria watu sio walikuwa wanashindana na roho za maji, Walikuwa hawajaachiliwa na roho za Misri, wanashindana nazo, yani zinawafuatilia rohoni. Wakifika pale nyikani, tuwatengenezee hali fulani ya kukata tamaa, waanze kuwaza kurudi. Fikiria watu walikuwa wana chakula wanapewa, lakini mizigo wanaobeba ni mizito, na Mungu anawaambia huku mnakoenda mnaenda kujitegemea. Sasa hawataki kujitegemea, wanataka wawe watumwa siku zote. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema wana wa Israeli nyikani. Wana wa Israeli wapi? Nyikani. Licha ya kuongozwa na Mungu walikosa nini? Maono ya nchi ya ahadi. Wakaanza kulalamika na kutamani kurudi utumwani Misri kila walipokutana na changamoto. Nilikwambia siku ya Alhamisi, mtu mwenye mwelekeo wa kimaono, nilikufundisha kwenye vile vitu vitatu ili uwe na nini na maono ambayo yataeleweka. Nikakufundisha habari ya nini, kuna vitu nikufundisha pale kwa namna ya mtu kuwa imara, hata zinapotokea changamoto bado ataangalia kule anakotakiwa kwenda. Zile changamoto hazitakuwa sababu ya kumfanya arudi nyuma. Sasa hawa ndugu wamefika hapo nyikani, kwa sababu ya changamoto wakapoteza picha ya kule wanakoenda nchi ya ahadi. Wanatamani warudi wapi? Warudi Misri kwenye mateso. Mungu atusaidie. Unajua hii inatufundisha kitu. Hata Mungu anapomwokoa mtu, mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu huwa ni kumweka kwenye kusudi lake, kumweka kwenye laini atakayoanza kumuinua, kumbariki. Lakini nyakati za mwanzo mtu anapookoka, mfano labda mtu alikuwa ni mlevi, labda mtu alikuwa ni mtengeneza pombe, Kuna mama mmoja kule kijijini kwetu, walienda watu kumshuhudia, akasema ni kweli natamani kuokoka, sasa nitalisha nini watoto wangu, nitasomesha, nitatoa wapi hela? Kwa sababu alikuwa ni mtu anatengeneza, yani chanzo cha uchumi wake ilikuwa ni kutengeneza nini, zile pombe za kienyeji. Unaona, hoja anayoielezea ni kama nzuri kabisa, yani ni kama ina maana. Mungu atusaidie sana. Lakini akiendelea kukaa kwenye utengenezaji wa pombe, maana yake amekaa kwenye utumwa bado wa shetani. Sasa inahitajika uvumilivu wakati huu wa mwanzo anapo shift kutoka kwenye kuacha, alafu Mungu ampe cha kufanya. Na hapo ndo watu wengi nafika mahala mtu anafanyeje? Anasema hapa nimekata tamaa, hapa sioni cha kufanya. Mungu atusaidie sana. Si kana kwamba Mungu amekosa cha kufanya, kwa sababu Mungu aliyekuokoa anataka ukae kwenye kusudi lake, kwenye mapenzi yake, akupe kitu kizuri ambacho utakifanya chenye utukufu wa Mungu, na bado uweze kutimiza yale mapenzi ya Mungu na uweze kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ufunuo au picha au maono ya kimungu yamebeba, yani unapoyatimiza hata mwisho wako pia utakuwa ni mwisho mzuri, kwa sababu ulikuwa ukiyaishi mapenzi ya Mungu, ulikuwa ukitembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe siri ya ajabu. Unaweza ukafanya jambo hapa duniani ukafanikiwa kabisa, ukawa na hela nyingi, lakini ukaukosa uzima wa milele. Yaani kila mtu atakaye kuona atakuwa anakufurahia, anakushangilia, yani utajiri, amefanikiwa, lakini bado ukaukosa nini? Uzima wa milele. Kwa sababu unakuta labda mtu ametajirika, amepata fedha, amekuwa na mali nyingi kwa sababu tu ya kuua, kufanya vitu visivyofaa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu tunaelewana. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli nyikani. Mahali pa nyika ni kama jangwani, yani kwa lugha nyingine ni jangwani. Jangwani ni mahali Kujitafuta. Usiposikiliza sauti ya Mungu vizuri, jangwani unaweza ukachanganyikana. Mungu atusaidie sana. Ni mahali panaitwa wapi? Jangwani. Tena kuna mahali Biblia inasema kwenye nyoka za nini? Za moto. Yaani pale ndio huwa watu sasa, aidha niendelee na Yesu au nirudi nyuma. Yaani kuna kamstari kadogo kembamba. Ukiendelea kuwa na uvumilivu na subira, saa hiyo hiyo kuna kitu Bwana anafanya. Ukisema tu mpaka hapa, tayari uko Misri. Yaani sio mbali sana, yaani sio kama unanielewa, sio mbali, kwa sababu kurudi Misri kwa kizazi hiki sio kwamba unaenda Misri ya Misri ile ya kawaida, yaani ni kimawazo, unaweza kurudi Misri kimawazo. Sinaeleweka? Halo? Unaweza ukarudi Misri kimawazo, umenielewa? Yaani sasa hivi hapa tunaweza tukawa na wewe hapa kwenye hili jengo, lakini uko hapa kimawazo. Yaani umesharudi muda. Umeanza kuwaza matikiti maji, umeanza kuwaza vitunguu saumu, umeanza kuwaza pilau la wapi? Kimawazo. Hujaiona mahala mlikuwa na mtu labda kwenye maombi, mnaomba mnaomba, alafu kesho yake unashangaa huyo mtu naambiwa yuko sehemu fulani ameenda kufanya tukio. Alafu unajua maana tulikuwa naye kimawazo, alishahama, alishaenda wapi? Alisharudi wapi? Si kuna mtu ananielewa? Ndio maana Biblia inazungumzia inasema kwamba kila fikra zipate kumtii nani? Kristo. Kwa maana hiyo mtu unaweza ukawa naye hivi ukafikiri ni mpendwa mwenzako, mko naye mna safari moja, yeye alisharudi wapi? Kimawazo alisharudi Misri. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hawa ndugu tunaona wamefika nyikani, ile picha, yale maono ya kwenda kwenye nchi ya ahadi yakapotelea pale. Yaani sasa hawataki kusikia kabisa kuendelea. Wanasema wewe turudishe kule, hata kule kuna makaburi. Mawazo yao yamesharudi wapi? Misri. Hawaoni tena, hawana muono tena wa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Na kuombea Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mawazo yako na fikra zako usirudi Misri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo amina naona ni ya kinyonga au umesharudi? Eh? Kama hujarudi basi hebu itikia amen yenye nguvu. Haleluya. Huko Misri ni hatari. Ukirudi raundi hii Farao mizigo atakayo kubebesha ni zaidi ya eh? Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali, akirudi anaita wengine wenye nini? Wenye nguvu zaidi ya wale yule mmoja. Halo. Kwa hiyo ni heri ung'ang'ane hapa kwenye huu mstari mwembamba, usirudi Misri. Ng'ang'ana hapa kuelekea kuwa na picha ya kwenda wapi? Kwenye nchi ya ahadi. Tutasoma Hesabu 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hesabu 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Naomba tusome hapo. Naomba tutembee haraka haraka tupate muda wa kuomba. Kumbuka ni siku 40 za kumiliki na kutawala. Kwa hiyo nimeanza na neno kwanza tupate uelewa wa namna ya kuja kuomba. Haleluya.
Amen. Anasema Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharimu.
ndio.
Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao wakawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu, ili kuizunguka nchi ya Edomu.
ndio,
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya nini?
Ya ile njia.
Ya ile njia. Wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Wameanza kabisa na Mungu. Mungu anaonekana. Wamefika mahala wakafa nini? Moyo.
Ndio maana ni vizuri sana au ni muhimu kujiombea mtu wa Mungu, usije ukafa nini. Hata kama umewahi kuona Mungu anasema kwamba Mungu, yani Mungu amekutokea amekwambia nimekuita, na umeanza kumtumikia, ni muhimu kujiombea usije ukafanyaje, usije ukafa moyo. Kwa sababu jambo la kwanza, unajua kurudi nyuma, huwa watu wanarudi nyuma kuanzia moyoni. Si kama unanielewa? Yaani ile kufa moyo ni jambo la, ndio maana amesema wakafa moyo, yani mioyo yao, sio miili yao kwanza, mioyo yao. Kwa hiyo ni muhimu kujiombea ili moyo wako siku kwa siku uwe na bidii katika hicho ambacho Mungu amefanyeje. Alafu jambo la pili natuonyesha hakuna maono yasiyokuwa na changamoto. Hakuna maono yasiyokuwa na nini? Na changamoto. Hakuna safari ya kimaono isiyokuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata changamoto zinapotokea, tunapaswa kuwa na moyo mkuu kukabiliana nazo na kutazama ile picha ambayo iko ndani yetu, tuweze kuendelea na kufikia hayo maono ambayo Bwana ameyaweka ndani yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Utajifunza kitu. Kuna wakati fulani wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kuna watu wanaitwa adui wa njiani. Maana yake kwenye maono pia kuna adui wa wapi? Wa njiani. Lazima ujue hilo. Wafalme fulani wa giza hawezi penda uendelee na hayo maono, wanaitwa adui wa njiani. Lakini moja ya kitu ambacho Biblia inatuonyesha kwamba Israeli alikuwa anashinda pale alipokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, Mungu alikuwa anamtetea, anaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu mimi najifunza hapa. Unajua kwa nini watu walianza kunung'unika? Ni kama kuzimu aliwatengenezea mfumo fulani, mioyo yao iharibike ili wawafarakanishe na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kujua, ukianza kuona moyoni mwako umeanza manung'uniko, ujue ni shetani anatengeneza mfumo wa kukutoa kwenye usaidizi wa kiungu. Adui anakutoa kwenye msaada, kwa sababu ukishanung'unika, Mungu mwenyewe anasubiria mpaka utakapokaa vizuri akusaidie. Nimesema, Biblia inasema Mungu si Mungu wa machafuko, Mungu ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu aliyejaa manung'uniko hawezi ona hata ule wema ambao Mungu amemtendea. Yamkini asubuhi Mungu alikutendea kitu, mchana kuna kitu kikapita, upepo ukapita, ukafuta na kile Mungu alichotenda asubuhi. Kwa hiyo kinachoinuka pale ni namna ya kulaumu, kujikataa, kuona kwamba hapa ndo sasa nimeishia hapa. Kwa hiyo adui anamtengenezea mtu mfumo wa kumtoa kwenye usaidizi wa kiungu, kumtoa kwenye msaada wa kiungu, kumtoa kwenye kusaidiwa na Bwana. Kwa sababu ya nini? Sasa utakuja kugundua baada ya wana wa Israeli kuanza kulalamika, Mungu alifanyaje? Mungu aliwafanyaje pale nyikani? Hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wengi walikufa? Walikufa wapi? Sasa tunajifunza leo, unaweza usife kimwili ili ukafa kiroho yamkini. Kama utaanza nini? Manunguniko. Yaani manunguniko kwa maana nyingine, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania 12 ule mstari wa 15. Naomba tusome hapo nikuonyeshe namna ambavyo mtu manunguniko yakianza nini kinatokea. Waibrania 12 mstari wa 15. Naomba tusome hapo, mtu wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye una mwelekeo wa kimaono, unatembea kwenye maono, lakini umefika mahala changamoto zimeinuka, Alafu ghafla ndani yako kumeinuliwa nini? Manunguniko yamefanyaje? Sasa nini kitatokea? Soma hilo andiko hapo.
Anasema Waebrania 12:15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu.
Ndio. Ona jambo linaloanza la kwanza, mkiangalia sana mtu asipungukie neema Ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa nini mtu anaipungukia neema ya Mungu? Nini kinachosababisha aipungukie neema ya Mungu?
Anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
Shina la uchungu. Sasa kabla ya uchungu kinachoanza ni manunguniko. Si unanielewa? Kabla ya uchungu huwa kinachoanza ni nini? Ni manunguniko. Yale manunguniko yanazalisha uchungu.
Kwa hiyo uchungu, ili shina tena linaitwa shina, sio tu uchungu wa juu juu, shina, shina la uchungu. Aisi, Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Sema, Baba nisaidie, manunguniko yasianze, malalamiko yasitokee ndani yangu, wala shina la uchungu lisije likachipuka ndani yangu, nikapoteza maono, nikapoteza uelekeo, nikapoteza ile picha ambayo Bwana umeiweka ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa unaona namna mtu anaweza akapoteza ile picha ya kwenda nchi ya ahadi endapo manunguniko na malalamiko yataanza ndani yake. Kwa hiyo kitakachozaliwa ni nini? Shina la uchungu. Shina la uchungu linapoteza neema. Yaani neema hapo huwezi sikia tena, huwezi ona tena, yaani unabaki wewe kama wewe. Ndio maana mtu yeyote ambaye ameingiwa na uchungu, jambo la kwanza huwa ni kuanza kumwambia asamehe na kuachilia, ndipo apate ile flow ya kuomba, kwa sababu nje na hapo mtakuwa mnafikiri ni Roho Mtakatifu labda machozi yanayotoka, kumbe ni nini? Ni uchungu. Si kama unanielewa ninachosema. Mungu atusaidie sana. Si kila anayetoa machozi kwamba ni roho, ni nguvu za Mungu. Wengine ni nini? Ni uchungu. Kuna vitu ndani vimekaa, ni uchungu. Sasa mpaka mtu uchungu utoke, Roho wa Mungu sasa aanze tena kufanya kitu ndani yake. Kwa maana nyingine, mtu mwenye uchungu anaziba zile chemichemi za uzima. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake chemichemi za uzima hizi ili ziweze kutoka, lazima huu moyo uwe safi, huu moyo usiwe na vitu ambavyo vimewekwa kama uchungu. Okay, tufanye moyo ni kama kisima na uchungu ni kama matope. Unanielewa ninachosema? Tufanye moyo ni kama nini? Ni kisima, alafu uchungu ni nini? Kwa hiyo lazima uchungu uondolewe kama matope ili chemichemi zianze kutoa maji meupe tena, chemichemi ziweze kububujika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale chemichemi zinapobubujika moyoni mwa mtu, ndipo anamsikia Mungu, ndipo anaanza kupata maelekezo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati wana wa Israeli walipojichanganya mahali walipigwa, waliporudi tu Mungu alianza kujifunua tena. Mungu alianza kutoa maelekezo tena, anawaambia piteni hivi, fanyeni hivi. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni watu kwenye yale makundi kibibilia ambao hawakuwa na maono. Kuna mahali wamefika mahali wamepoteza picha fulani. Mungu atusaidie sana. Mimi hapa najifunza kitu. Unaweza ukaanza na Mungu, lakini usipokomaa na Mungu hapo katikati kwenye safari ya maono, changamoto zikiinuka unashangaa, unaweza ukapoteza picha. Ndio maana ni muhimu sana kila wakati uhakikishe mahusiano yako na Mungu yako vizuri, ili usije ukapoteza picha, usije ukapoteza maono Bwana aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nikwambie siri ya ajabu sana. Kuna wakati fulani unakuta mtu ameanza maono vizuri, kuna vitu ameanza kuvitamani, anataka avipate kwa haraka, bila kujua kwamba Mungu anaenda na mtu step kwa step. Sasa mtu anataka kufanya haraka, unashangaa amedumbukia mahala ambapo sio, tayari amepoteza nini? Ile picha. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Anapoteza nini? Mungu ni Mungu wa hatua. Akikuamini hatua fulani na kupeleka hatua nyingine kimaono. Ukiaminika kwenye hatua fulani, anasema heri mtumwa mwaminifu. Maana yake Mungu anaanza na wewe hatua fulani. Ukitembea mahala ukawa na uaminifu kwenye jambo fulani, anakuamini kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen, amen. Okay, naomba tuangalie watu wengine wale ambao kwenye kibibilia hawakuwa na maono. Watu wa Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora walikosa maono ya kimaadili na maisha yao na maisha ya kumpendeza Mungu. Waliishi katika dhambi zilizopelekea miji yao kuangamizwa. Watu wa Sodoma na Gomora walikosa maono ya kimaadili na maisha ya kumpendeza Mungu. Waliishi katika dhambi zilizopelekea miji yao kuangamizwa. Hawa ni watu ambao hawakuwa na maono. Ukisoma ile Mithali ni 29:18, anasema watu pasipo maono hushindwa kufanyaje? Kujizuia. Yaani wanakula kila kitu, wanaishi kila aina ya maisha. Sasa kuna mengine wanapoyaishi yanapelekea kuwakosesha mbele za Bwana, yanawatoa kwenye kusudi la Mungu. Hivi unajua Mungu hajataka tuishi kama tunavyotaka sisi. Mungu anataka tuishi. Ndio maana tunasema, mfano mtu anaweza kuambia nilikuwa kwenye maombi na muomba Mungu niajue mapenzi yake. Si kana kwamba wewe hauna mapenzi yako, lakini kusudi la Mungu la kukuumba kwako, amekuumba, amekuleta ili uje utembee kwenye mapenzi yake, uyaishi mapenzi yake. Na siku unapoanza kuishi kwa kuyafuata mapenzi yako, hapo ndipo unapoanza kufeli. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mema, ni matakatifu siku zote. Lakini mapenzi yetu sisi ni mapenzi ya kutazama mwili, kuutii mwili, kufuata mwili. Mungu atusaidie sana. Narudia tena, sio kusudi la Mungu tukija duniani, tukiwa duniani tuyafuate mapenzi yetu. Kusudi la Mungu tunapokuwa duniani, anataka tuyafuate nini? Mapenzi yake. Anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 mstari wa 9, anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata nini? Neno la Mungu. Maana yake hilo neno la Mungu limebeba mapenzi matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo ili huyu kijana aweze kutembea katika maisha ambayo yatakuwa na matokeo mazuri, inabidi akae kwenye kusudi la Mungu, ayafuate mapenzi ya Mungu, atembee kwenye neno la Mungu, maana neno la Mungu limebeba mapenzi matakatifu ya nani? Mapenzi makamilifu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 anasema Mungu alipoumba hivi vyote akaona kila kitu alichoumba ni chema. Nini kilichotumika kuumbia hivyo vitu? Ni neno la nani? Kumbe tukilifuata neno la Mungu, neno la Mungu limebeba mema, mambo mema. Ukiwa katika kutii neno la Mungu unayatenda yaliyo mema, unatembea katika yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapoanza kumwambia Mungu, Mungu naomba unisikilize na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaomba maombi? Mungu naomba na mimi leo nisikilize. Nina hoja zangu. Nifuate. Unajua kutana na watu. Mtu anakuambia hivi, Mungu angefuata, yani ili wazo langu lingetimia mbele za Bwana. Mungu walau angenisikiliza Mungu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli anasema njooni tuhojiane. Unaweza ukapeleka ya kwako wewe yakawa ni mawazo mazuri kabisa, lakini sio wakati wa Bwana. Si kama unanielewa. Peleka kama unapeleka, lakini Mungu kama Mungu atasimamia yaliyo mapenzi yake. Atakwambia kabisa, mwanangu, kweli hili wazo hilo lileta, lakini sio wakati wake, naomba ufanye hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kuna vitu vingine hata wewe mwenyewe ukivitafakari huwezi peleka mbele za Mungu. Mfano, Biblia inazungumzia kwenye ile Warumi 1 mstari wa 26 mpaka 27. Soma hapo uone. Soma hapo uone. Warumi 1 mstari wa 26 mpaka 27. Soma hapo uone. Sasa fikiria wazo kama hilo, labda mtu analipeleka mbele za Mungu ili Mungu amsikilize. Ai ai ai.
Anasema Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Umeona hicho anachoongelea hapo? Umekielewa anachoongelea hapo? Wangapi wameelewa? Sasa kwa sababu ya matakwa ya mtu alafu aende mbele za Mungu, aanze kumuomba Mungu, afanyeje? Amruhusu afanyeje? Hayo aliyoyasema. Halo. Ni sawa kwamba Mungu Baba, nimekuja mbele zako kwa sababu mwili wangu una tamaa ya namna hii, ninaomba uniruhusu. Hata kama amesema njooni tufanyeje? Mungu atusaidie sana. Hata kama amesema njooni tusemezane, hata kama amesema leta hoja zako zenye nguvu, lakini hili huwezi peleka mbele za Bwana. Mungu atusaidie kuelewa. Mungu atusaidie kuelewa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hata wewe ukiyatafakari, ukiyatazama hivi unaweza hii mbona ni mwili full hii? Mbona hii ni tamaa ya mwili? Mungu atusaidie sana. Lakini wako watu wanaishi hayo maisha. Na ndio maana hapa anasema, ukisoma mstari wa 25 hapo utagundua kitu. Anasema walimjua Mungu lakini hawakufanyaje? Mstari wa 25 anasemaje?
Anasema kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Yaani wanaijua kweli ila wakafanyaje?
Wakabadili kuwa uongo.
Wakabadili kuwa uongo. Na moja ya sifa ya shetani ni kubadili nini? Kwa maana hata hayo yanayozungumziwa hapo, maana yake ni kazi ya shetani. Anawaambia watu, huku sio kwenyewe, huku hapana, huku hamtasikia raha, geukianeni hivi. Sio kama unanielewa. Halo? Halo? Anabadili, kazi yake ndio ni kubadili. Sio kama unanielewa. Hamtaifurahia ndoa yenu, badilisheni hivi. Kazi yake ni kubadili. Na linapobadili, maana yake kila ambacho watu watakifanya hakitakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali itakuwa ni ibada kwake, ibada ya kuzimu. Si unanielewa? Si unanielewa? Unajua hapa tuko watu wazima sana, ndio wanajaribu kupunguza walau ukali wa maneno ili wewe mtu mzima unielewe ninachosema. Halo? Halo? Nipo na waheshimiwa hapa. Nafikiri umeelewa ninachosema. Wakabadili asili. Wakawakiana nini? Tamaa. Tamaa. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linaanza kuwa tamaa haliwi kwenye utukufu wa Mungu, linakuwa kwenye namna ya kutimiza mapenzi ya mwili. Na Biblia inasema mapenzi ya mwili, kila anayefanya mapenzi ya mwili maana yake anaelekea kwenye mauti. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Na utakuja kugundua watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wanaishi haya maisha. Unakumbuka wakati wale malaika wameenda pale kwa Lutu, wale watu wa Sodoma na Gomora walienda kufanyaje? Ungetafuta ile andiko ulisoma. Uona watu ambao dhambi ilikuwa yani mpaka siku kwenye kope. Yaani dhambi imekaa kwenye kope. Wameenda kuwatafuta malaika wakalale nao. Wanamwambia Lutu, fungua wageni. Inabidi Lutu afanyeje? Aambia basi wachukueni hawa mabinti zangu jamani, kuliko kuwatendea ni watu ambao wameweka tamaa. Na mtu yoyote ambaye utakuta hana maono ni mtu ambaye amekaa kwenye hali ya tamaa ya mwili. Sio kama unanielewa. Kwa maana hiyo, mtu yoyote ambaye hana maono, hatembei kwenye mwelekeo wa kimaono, utakuta zinaa kwake ni jambo la kawaida. Na Biblia inasema amefanyaje mtu azinie na mwanamke? Hana akili kabisa. Anasema kwa nini unauza nguvu zako? Sasa mtu asiyekuwa na maono maana yake ni mtu anaye utakutana na yuko kwenye mifumo.
Moja ya kitu ambacho kinatafuna ufahamu wa mtu ni eneo la zinaa. Si kama unanielewa? Mtu yoyote ambaye amekamatwa kwenye eneo la zinaa, muda wote anawaza zinaa, hawezi waza vitu vikubwa, hawezi waza maono makubwa. Kuna mtu ananielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote mwenye maono ni mtu ambaye unakuta kwenye eneo la zinaa hayupo kabisa. Eneo si la wanawake, wanaume, hayupo. Kuna vitu anawaza. Anatamani leo ningelikuwa mahala fulani wangeokoka watu kadhaa. Sasa mtu ambaye amekamatwa na zinaa atawaza muda wa kuwaza kwamba angetengeneza hata anunue labda spika ya kwenda kuhubiri, yeye anawaza leo ningekutana na nani? Anatengeneza mifumo ya guest house kwamba ningeenda kukutana na mtu fulani sehemu. Alafu ile fedha ambayo angaitumia kwenda kwenye maono anaitumia kwenda kukodi nini? Si kama unanielewa? Kwenda kukodi nyumba ya wageni ili aufurahishe nini? Mwili. Sasa ukitoa mfano, labda mtu mwingine anaenda kufanya zinaa kutoka hapa mpaka wapi, Kimara labda au si eneo gani, anatumia gharama kwenda kulipa, na bado ndio yule anaenda kufanya zinaa anamlipa. Si kama unanielewa? Sasa ile hela ambayo ilikuwa anaitumia kufanya hiyo dhambi, hiyo zinaa, maana yake angeitumia walau kuanzia ikawa mtaji. Si angeanza maono ya biashara, angeanza kidogo kidogo, sawa sawa na maandiko kwenye kitabu cha Zekaria 4:6, Zekaria 4:10 anasema, nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Manake 50,000 aliyoidharau akaenda akaitumia kwenye zinaa, angeanza akaifanya mtaji kwenye maono yake, angeanza hatua fulani. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Lakini ameiona ni nini? Ni ndogo, ni heri mara kwenye zinaa anaiona inafaa kuitumia. Kwa hiyo ufahamu umetafunwa, umebunguliwa na dumuzi wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Kuna kitu unaweza ukakiona kidogo kwenye mambo mazuri, alafu unakiona kinafaa kwenye kutimiza uharibifu. Halo. Kwa hiyo mtu akiingiwa na roho ya zinaa hawezi kuwaza mambo makubwa, hawezi kuwaza maendeleo. Atakuwa anaenda anapambana, anatoa jasho, alafu ile hela anakutana na message tuma na ya kutolea. Wakati huo anaambiwa haitoshi, alafu ni ya kwenda tu, yani kwenye zinaa, anaenda kuitumia, yani amepigana kuanzia asubuhi, mchana amepigwa na jua, jioni anaenda kujitundika sehemu, asubuhi tena anaenda mahali kupambania. Hana maendeleo. Hana nini? Hana maendeleo. Yamkini mtu aliyetoka asubuhi amepata 100,000 akaipeleka kwa malaya. Kesho tena ametoka kwenda kutafuta 100,000, maana pale ni shimo refu. Biblia inasema ni shimo refu. Yaani akinaswa mtu pale hawezi chomoka kirahisi. Ni kama akili huwa zinalogwa. Halo? Biblia inasema malaya ana maneno ya kufanyaje? Ya kubembeleza. Kubembeleza. Halo? Yaani usiku ule ataambiwa, yani asubuhi ameshaandaliwa maji, anakuandalia vizuri chai, lakini amekamata ufahamu ili usije ukajitambua. Hiyo hela uanze kuitumia walau labda hiyo 100,000 uitumie hata kuanza kitu ambacho kitakuwa zaidi sana kwenda kufanyaje? Kumsupport na malaya. Halo? Naomba usome hilo andiko la Mwanzo, alafu utasoma hilo la, nafikiri mlikuwa mnaangalia la shimo refu, mtu akidumbukia hawezi kutoka. Halo? Mtu akidumbukia hawezi kufanyaje?
Kutoka.
Hawezi kutoka.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari tuanze wa kwanza, anasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Ndio.
Lutu akawaona, akaondoka akaenda kwa laki Akainama kifudifudi akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema, mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Ndio.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba vijana kwa wazee.
Yes. Vijana kwa wazee, yani mpaka na wazee wamekumbwa na yaani hamna aliyeachwa, kwa sababu ni watu wasiokuwa na maono. Unajua mtu yeyote ambaye hana maono, yani huwezi kuta anafunga na kuomba. Kwa hiyo kadri unavyokula kila siku ndivyo mwili unafanyaje? Unawaka nini? Moja ya sababu ya kutisha mwili ili usiwake tamaa ni mifungo. Sema amen. Haleluya. Haiwezekani umefunga na kuomba alafu usiku wote umeijiwa na mwanamke, umeijiwa na mwanaume. Ameingilia wapi? Maana we ni fire, rohoni ni moto. Sasa vijana kwa wazee wote ni watu ambao wamekamatwa na roho ya zinaa.
Anasema watu wote waliotoka pande zote wakamwita Lutu, wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Ndio. Wakamuita Lutu, Ndio. Si ni zinaa, roho ya zinaa. Mpaka na wazee ni hatari.
Watoe kwetu tupate kuwajua.
Ndio.
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga malango nyuma yake, akasema, akafunga mlango nyuma yake akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu.
Hivi unaona Biblia inaposema wapate kuwajua, asemi wapate kuwafahamu. Umeelewa? Umeelewa anaposema wapate kuwajua? Kuna mahali Biblia inasema Adamu akamjua Hawa. Kwa hiyo tofautisha kufahamu.
Anasema wafanyieni mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Msiwatende neno. Yaani Lutu anaona kabisa watu wa mji walishaharibika.
Wakasema, ondoka hapa.
Ndio.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao,
Wale malaika.
Wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa.
Malaika inabidi watumie namna kuwapiga upofu, waanze kutafuta mlango asiuone. Yaani wako pale pale hawauoni mlango. Maana yake wangeupata. Wale watu walishaharibika, sio watu wazuri. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaongelea watu ni watu ambao hawana nini? Hawana maono. Wanaishi wanavyotaka, hawana maadili, hawamchi Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao ni watu sawa na ile Biblia inasema shoka liko wapi? Shinani. Kwa hiyo maana yake tayari Sodoma na Gomora muda mrefu Bwana alishaliweka shoka kwenye nini? Alikuwa anasubiria tu siku. Je, watatubu au bado wanaendelea? Ikafika mahala Mungu anasema hamna hawa. Sasa dhambi hii inaweza ikaenea ulimwengu mzima. Wanaweza mpaka na vizazi vyao vikafanyeje? Unakumbuka wakati wa Nuhu, Biblia inasema watu wakawakiana tamaa, wale wana wa Mungu wakazana wana wa nini? Mungu atusaidie sana.
Manake Mungu akaona hiki kizazi kinaenda kuharibika, kitakuwa ni kizazi cha mashetani. Nifanyeje? Achilia gharika kuwaua wote, wabaki tu Nuhu na watoto wake ambao wamepata neema, ili kuanzia kwa Nuhu basi waanze kuzaana tena, kwa sababu ndani yao hawana uharibifu. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Sasa tumeona watu au haya makundi ambayo kibibilia hawakuwa na maono na namna maisha yao walivyoishi. Mungu atusaidie sana. Naamini unapata kitu cha kujenga, mtu wa Mungu. Nimekuelezea habari ya mtu ambaye hana maono na mtu ambaye ana maono, namna maisha ya kila mtu anavyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mwenye maono, mifungo kwake sio kitu cha kuuliza, kwa sababu anajua nikipoteza neema fulani siwezi kuyafikia haya maono au hii picha ninayoiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana somo letu linasema ukiroho na mwelekeo wa kimaono. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu anayechochea kwenye ukiroho wake, ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye ukiroho. Ule ukiroho unafanya yale maono yaweze kufanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua chochote unachokifanya ukipoteza nguvu hakiwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya lazima pawe na nguvu inayofanya kiweze kwenda, kisukumwe na nguvu fulani inayokifanya kiende, kifanikiwe. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Sawa, naomba tuende kwenye kipengele, nafikiri kitakuwa ni kipengele cha mwisho, namna ya kupata maono au dira kutoka kwa Mungu. Namna ya kupata maono au dira kutoka kwa Mungu. Namna ya kupata maono au dira kutoka kwa Mungu. Sema mtumishi wa Mungu, nitajuaje sasa? Nitapateje haya maono? Nitapateje ufunuo? Bwana Yesu asifiwe. Nifanyeje ili nipate maono ya kimungu? Sasa ndo tunaenda kuangalia hapa ili tuweze kupata ufunuo, kupata uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kuna hitaji maandalizi ya kiroho. Jambo la kwanza, kuna hitaji maandalizi ya kiroho yanayojenga ushirika wa karibu na yeye au na Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza, kuna hitaji maandalizi ya kiroho yanayojenga ushirika wa karibu na Mungu. Amen. Tupo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kuwa na uhusiano wa karibu na nani? Na Mungu. Nataka kujua kuhusu maono, kuhusu picha fulani, mwelekeo fulani wa kimungu, dira fulani kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ni maandalizi ya kiroho yanayojenga ushirika wa karibu na Mungu, au kuwa na uhusiano wa karibu na nani? Na Mungu. Andika hivi: tumia muda mwingi kusoma neno lake, kwa maana ya Biblia. Tumia muda mwingi kusoma neno lake kwa maana ya Biblia na kuomba ili kunyamazisha mawazo yako na kusikia sauti yake. Tumia muda mwingi kusoma neno lake kwa maana ya Biblia na kuomba ili kunyamazisha mawazo yako na kusikia sauti yake.
Ili kunyamazisha mawazo yako na kusikia sauti yake. Haleluya! Hili ni jambo la kwanza kabisa, kwa maana ya mahusiano, kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kwa hiyo kutumia muda mwingi kusoma neno lake, kwa maana ya Biblia, na kuomba ili kunyamazisha nini? Mawazo yako na kusikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Hii ni namna ya kwanza ya kupata maono au dira ya kimungu, ufunuo kutoka kwa Mungu.
Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndio, Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ni jambo la kwanza, tukiangusha kila nini? Mawazo, Mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kumbe mawazo yako yanaweza yakainuka ukaanza kuyasikiliza nini? Mawazo yako na sio neno la nani? Sasa anaposema kila fikra ipate kumtii Kristo, Kristo ni neno la Mungu. Kwa maana hiyo, fikra zangu au mawazo yangu ninapoyatiisha neno la Mungu litapata nguvu. Kumbuka msingi umeanzia kwenye kufanyaje? Kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, kutumia muda mwingi kwenye kusoma neno lake. Maana yake ninapolisoma neno la Mungu linapata nafasi. Anasema kwenye Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kumbe kadri ninavyoomba, ninavyolisoma neno linakaa wapi? Moyoni mwangu. Lile neno linapata ninakuwa nimelipa nafasi ya kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu, mawazo yanaweza yakafanyaje? Yanaweza yakafanyaje? Yakainuka mawazo. Sasa mawazo yenyewe yanayozungumzwa hapa ni fikra fulani za kufuata mwili. Mawazo yanayozungumzwa hapa ni fikra za kufuata nini? Mwili. Mwili nao una matamanio yake, lakini hizi fikra na haya mawazo yakitiishwa kwa Kristo, maanake tayari Kristo ni neno la Mungu, litapata nafasi ya kuzungumza na maisha yako, na kitakachokuwa kimeamuliwa kutoka kwenye kwa Kristo au neno la Mungu, maanake ni kitu kinachohusiana na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni makamilifu, mapenzi ya Mungu ni matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona namna ya kwanza ya kupata nini? Ya kupata nini? Maono au dira au ufunuo utakao kufanya unapokaa hapa duniani, unapoishi duniani, uweze kutembea kwenye mwelekeo wa kimungu. Jambo la kwanza tumeona hapo, tumejifunza kitu. Hakuna namna utaweza kupata maono au picha fulani ya uelekeo wa kimaono kama wewe hauna ushirika na Mungu, hauna mahusiano ya karibu na Mungu. Zaidi sana mawazo yako ndio yatafanyaje? Fikra zako ndio zitakuwa zinaongea. Tena sasa namna zinavyoongea, sijui nifanye hivi, sijui ndio itakuwa sawa, sijui hapa ndio itakuwa nimepatia. Yaani unabahatisha bahatisha. Lakini maono ya kimungu au ufunuo wa kimungu unaweza ukaja hata mara kadhaa, ndoto ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yale yale. Na ndio maana ili kujua kwamba hiki ndio Bwana ameniitia, usifurahie tu siku moja umetokewa alafu ukafurahi. Omba tena na tena. Jambo lile lile likijirudia, hilo jambo lina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu utasikia anakuambia, yani mimi ni mwaka sasa naota nafungua watu.
Naombea watu, nahubiri. Ni mwaka, yani kila siku ikipita wiki, wiki nyingine naota nahubiri. Hii naota nahubiri. Maana yake huyu ni mhubiri wa Injili. Hakuna namna ya kufanyeje? Ya kuanza kufunga na kuomba ili kwamba tumuulize tena Mungu. Mara tatu, mara nne, mara tano, jambo lile lile. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unaonaga nini? Wewe unaotaga nini? Anasemaje? Kuna mtu anakuambia niliwahi ota siku moja miaka 10 imepita naombea wagonjwa hospitali. Mpaka leo sijawahi ota tena. Mungu atusaidie sana. Sasa ni muhimu kuomba tena na tena, kuwa na ukaribu na Mungu tena na tena. Ukiona hilo jambo linajirudia lile lile, ujue kuna kusudi la Mungu kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ili uweze kupata uthibitisho, tumeona hapa lazima uwe ni mtu ambaye umelijaza neno. Fikra zako na mawazo yako yametishwa kwa Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Jambo la pili, nitajuaje, nitapataje maono? Jambo la pili, omba hekima na ufunuo. Omba hekima na ufunuo. Omba hekima na ufunuo. Alafu andika hivi: mtake Mungu akuonyeshe kusudi lake kupitia maombi ya dhati ya mara kwa mara. Mtake Mungu akuonyeshe kusudi lake kupitia maombi ya dhati, yani yale ya kumaanisha umejifungia mahali, sitoki hapa, Bwana sema na mimi, Bwana nisemeshe. Mtake Mungu akuonyeshe kusudi lake kupitia maombi ya dhati ya mara kwa mara, yani jambo hilo hilo. Hivi unajua Yesu, ukisoma Biblia inasema akaomba mara tatu maneno yale yale. Yesu alichokuwa anatafuta pale, alikuwa anatafuta mapenzi ya Baba. Haleluya. Naomba tutafute hilo ni kwenye Mathayo. Akaomba maombi yale yale. Amen. Hasa washangaa mtu leo anaenda kuomba, Baba umeniita kuhusu kukaanga maandazi. Kesho anaenda, Baba umeniita kuhusu kuanza duka. Baba kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa Mungu, ukiomba jambo lile lile hata kama ni mwaka mzima, siku likitiki, likikaa sawa, maana yake umepata msingi. Umetoka kwenye miumbo. Haleluya. Hamna kitu kibaya kama kufanya kitu unabahatisha. Yaani hata ukipita kwenye changamoto hauelewi kwamba ndio chenyewe nilichoitiwa au. Ndio maana watu wanaacha. Ambia mtu, mimi nimeacha. Naona kama sio Mungu, Mungu hajaniita kwenye, kwa sababu hajaipata uthibitisho. Hajai kuliombea mara kwa mara jambo hilo ili Bwana aachilie uthibitisho. Basi kama utakuwa umefika hapo, mtumishi wa Bwana aweze kutusomea hapo. Tuanze na hilo andiko. Yesu akaomba maombi yale yale. Alikuwa anataka nini pale? Anataka uthibitisho wa hicho kitu anachokiendea. Haleluya. Twende hapo tutembee. Oh Jesus. Rato valika paladus kama. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Ghost. Karadabasotalaba. Rekatalabasofelika lagabaluska. Kama tuenda haraka tupate muda wa kuomba. Randelebosata.
Anasema kwenye kitabu cha Mathayo.
Yes. Mathayo ngapi?
Sura ya 26.
Yes.
Tanzia mstari wa 36 anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ketini hapa hata niende nikafanyeje?
Nikaombe.
Yesu ana mzigo, anataka kujua. Anataka kujua hili jambo limekaeje, kusudi la Bwana ni nini?
Wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia, Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Ndio. Hebu subiri kidogo, mtumishi wa Mungu. Kuna kitu hapa Roho Mungu tu ananisaidia mimi. Nafikiri na wewe atakusaidia. Hivyo unajua mtu ambaye ana mzigo kwa ajili ya kujua kitu ni mtu ambaye ameyuko serious sana. Ila ona wale ndugu hawako serious, maana sio zamu yao. Anawaambia amkeni basi muombe, hata hawaelewi chochote. Ila mwenye kitu mwenyewe anayetaka kuyajua mapenzi ya Mungu, anayetaka kujua kusudi la Bwana, anayetaka kujua kwa habari ya mwelekeo wa kimaono, amekasa, amekasa, amekasa. Mimi hapa inanifundisha kwamba jambo lolote usilochukulia kwa userious haliwezi likawa, haliwezi likawa, haliwezi likawa. Yaani utabaki tu kusema hivi Mungu ameniitia nini? Hivi Mungu nataka nifanyaje? Yesu hapa anatufundisha. Ameenda ameomba. Anabidi awacheke hawa jamaa, bado nao wanaomba, wamelala, hawana mzigo wote, hawana msisitizo wote, kwa sababu sio zamu yao ya mkini. Mungu atusaidie sana. Anawaambia amkeni basi walao na nyie muombe. Unajua kwa nini wale jamaa walikuwa hata hawana namna ya kuomba? Yaani wao, unajua kitu kama sio cha kwako, hata ukiwashirikisha watu, jamani naombeni tushirikiane tuombe, yani wataomba kawaida tu. Ila wewe ambaye ndio hicho kitu kimekaa moyoni, yaani hata wangekuacha hapo, wanarudi unaomba, kwa sababu ndani yako anasema anasikia huzuni karibu ya kufa. Maana yake amebeba mzigo ndani yake. Jambo la kimaono ni jambo ambalo linapaswa likuchukue kwa muda wa kutosha kwenye maombi. Kumbuka unachozaa sio kitu cha kawaida. Hivi fikiria mfano, mimi nimzungumzia baba yangu wa kiroho Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Kama yamkini miaka hiyo anasema alikuwa anaweza kuzunguka uwanja wa mpira mara 300 anaomba. Yaani akiwa mwanafunzi. Kama asingeweka hizo nidhamu, angeizaa ABC leo. Angezaa wala watumishi wa Mungu leo. Manake chochote kilichowekewa msingi mzuri na matunda yake yanakuja kuwa yanaeleweka. Yanaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka kuzungumzia nini hapa? Chochote ambacho hakijawekewa mkazo hakiwezi kuwa na matokeo ya maana kwenye maono. Hakiwezi kuwa na matokeo. Yaani itakuwa ni kitu cha kubahatisha, ni miumbo fulani, kwa sababu haujawa na picha kamili. Haujawa na picha ambayo unajua wangapi wanafahamu zile negative za zamani. Ukipiga picha unapewa ukasafisha ili iwe picha halisi. Wangapi wanakumbuka kama umezaliwa umezikuta? Bwana Yesu asifiwe. Unapewa kanani kadogo tu hivi, unaambiwa kasafishe, alafu unapata sasa picha unajiona vizuri. Ukichungulia ile negative unaona ni picha inaeleweka. Unaona kama mtu ameungua hivi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye maono. Kama hautakuwa na msisitizo na mzigo wa kimaombi kuomba, hauwezi kupata picha inayoonekana vizuri. Utakuwa ni kama umepata negative fulani. Halo? Halo? Yesu anarudi tena kwenye maombi. Endelea hapo mtumishi wa Bwana. Endelea hapo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Anasema
yes.
Akawaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili. Akaomba akisema.
Mara ya pili akaomba akisema,
Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke.
Maombi yale yale, mtu wa Mungu. Hapa hatuoni Yesu ameanza kuwaombea wanafunzi kwamba kwa sababu nimekuta hawaombi inabidi nianze kuwaombea. Amerudi na ombi lake lile lile, prayer point ni ile ile, mara ya pili anaombea.
Haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa Nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe.
Nisipokunywa mapenzi yako Kwa maana nisipokinyoea mapenzi yako Yatimizwe.
yatimizwe. yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala.
Akawakuta tena wamelala.
Maana macho yao yamekuwa mazito.
Jamaa hawana mzigo wote, sio saa yao. Mungu atusaidie sana. Utakuja kuwaona kina Petro saa yao na wao wanapiga kweli kweli prayer. Wanaomba wakimngoja Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ukifika unaanza kuona ni kama jioni hivi ndio unachangamka kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 30 ngapi na uoni chochote ambacho umeshafanya? Miaka 40. Inabidi ufanyeje? Hapo ndo mifugo ya milimani, si tatu kavu, saba kavu. Lakini wakati watu wengine wanajitafuta, no. Mungu atusaidie sana. Macho yalikuwa mazito, na kuombea Mungu akusaidie macho yako uzito uondoke kwa jina la Yesu. Uanze kuomba kimaono kwa jina la Yesu. Achana na maombi ya kuomba baba, ni kweli ni mazuri, lakini unaomba labda una viatu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko Nigeria, anasema yeye alikaa miaka si mitatu hajainunua viatu. Ila hela anazopata ananunua vitabu. Sio, unanielewa ninachosema? Halo? Miaka mitatu hajainunua viatu. Siku alipoanza kuletewa viatu, pea na pea mpaka anagawa zingine. Sasa nini kilichofanya aletee hivyo pea za viatu? Ni kwa sababu kuna kitu aliwekeza. Wakati wengine wanavaa viatu, yeye ananunua vitabu. Si unanielewa? Kwa yale maarifa ndio alikuja kuleta nini? Viatu. Haleluya. Anasema kuna siku moja aliletewa si pea 40. Siku moja watumishi wamekuja kumbariki. Wamemletea zawadi. Inabidi vingine aanze kugawa. Wengine waleta hela. Kwenye bahasha zimetuna. Ila wakati huo wa kujitafuta hamna aliyekuwa anamjua. Mungu tu ndiye aliyekuwa anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kutafuta picha, yamkini hamna hata anayekuletea hata shilingi 100. Ila wakati ukishaipata picha, utashangaa watu wanasema aisee tunakufurahia. Aisee tunakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona naongea na mwana wa Mungu, mwana wa ufalme anayeenda hatua fulani leo katika jina la Yesu. Kwenye hizi siku 40 za kumiliki na kutawala, lazima ujue huu mfumo wa kimaono. Usipokuwa na huu mfumo wa kimaono, hata ukimiliki na kutawala sasa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo mtumishi wa Mungu, tumalizie. Aliomba tena akawafuata mara ya pili, mara ya tatu tena anaomba ombi hilo hilo.
Anasema kisha akawaacha tena akaenda kuomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia yale yale.
mara ya tatu maneno Kumbuka pointi yetu ni kuomba mara kwa mara ombi lile lile mpaka upate picha clear, mpaka upate hayo maono clear. Kuomba mara kwa mara jambo lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anasema kwenye Yeremia 33:3, anasema niite nami nitakuitikia. Kama hajaitika leo, endelea kumuita, ataitika. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Mambo mwenyewe ndo hizi picha sasa. Mambo mwenyewe ndo haya maono sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka Alhamisi niliongelea habari ya watumishi fulani, wale wa Anointed Room. Wanasema Mungu aliwapa maono ya kununua tent la watu 5,000 na wakajichangisha, na ili walinunua ni milioni 600. Sasa wakajichangisha, baadaye Mungu akawaambia mimi siendagi hivyo, anzieni kwenye watu 500, la watu 500. Wakanunua, ndio juzi alikuwa analizindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila maono yao, picha yao sio watu 500. Kwa hiyo nikasema lazima maono makubwa yavunjwe vunjwe, na hayo yakiwa kwenye udogo nao yawe kwenye utekelezaji. Sio yavunje vunjwe yaache hivyo. Ni makubwa lakini unayavunja vunja yawe kwenye nini? Na yawe kwenye yatekelezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana wana wa Mungu wazuri, wana wa ufalme? Haleluya. Siku 40 za kumiliki na kutawala. Oye.
Umepata maarifa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka umiliki na kutawala hakuangalii wewe mmoja. Amen. Ukisoma maandiko ya kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani atakupa watu. Sasa hao watu wameletwa wawe baraka na wewe uwe baraka kwao. Ndivyo Mungu anavyofanya. Amen. Mungu anaporuhusu umiliki na kutawala hakuangalii wewe mmoja. Mungu hataki tubaki kwenye utasa. Mungu anataka tuzae matunda, tumzalie matunda kwenye maeneo mbalimbali. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Heshkalabalaruska. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Twende hapo tuone. Kumbuka pointi yetu inasema omba hekima na ufunuo. Omba hekima na ufunuo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Anasema
Yes.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya nani? Kumbe nikiomba Mungu atanifunulia kwa Roho wake. Mungu atanisemesha kwa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba dada fulani, kaka fulani, nimekuita kwenye hili eneo, Mungu ataachilia picha. Na hiyo picha atakayoiachilia kuna mwanzo wake. Haleluya. Kuna mwanzo wake. Anza kwenye huo mwanzo ambao Bwana anataka uanze. Kadiri ambavyo unakuwa mwaminifu, unapiga hatua. Mungu anakuwezesha kupiga hatua. Sema amina katika jina la Yesu. Sema Bwana, nifunulie siri za maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema nifunulie Bwana ile siri kwa jina la Yesu. Kila ambacho nataka nikifanye. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, moja ya mapambano ambayo shetani huwa hatakagi ajue, shetani hataki mtu ajue kusudi la kuumbwa kwake. Si kama unanielewa. Shetani anataka watu wakija wawe walevi, wawe makahaba, yaani mtu afanye au wavuta bangi, wasije wakafanya kila ambacho Mungu anataka afanye. Ndio maana moja ya kitu ambacho unapaswa kuwekeza nguvu ni kwenye kujua hiyo picha, maono, mwelekeo. Hapo ndo mahala pa kujitafuta. Fanya ufanyavyo kwenye hilo eneo, mtu wa Mungu, wekeza, kwa sababu ukipata umefaulu wewe na kizazi chako. Mungu anamwambia Ibrahim, anasema naye Ibrahimu anapotii anakuwa baba wa mataifa, manake analeta faida mpaka kwenye vizazi, na ndio maana tunasema baba wa imani, kwa sababu alitii. Na ndio maana napozungumzia kwa habari ya kuacha kujiona wewe, manake wewe ukipata umepata kwa ajili ya kizazi chako. Wanaokuja wanapita kwenye hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokuja wanatembea kwenye hiyo neema. Tayari kuna mtu alishaweka msingi. Mungu hawezi kusahau hilo agano. Amen. Mungu hawezi kusahau hilo agano. Wakati fulani ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile 18 mstari wa nafikiri sio ngapi, anasema wakasema, kwa nini tumfiche Ibrahim ambaye tumemuona atakuwa baba wa mataifa, atakuja kuwarithisha hizi siri, kwa nini tumfiche Ibrahim? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ni Mwanzo 18:26 au ni ngapi hapo? Anasema kwa nini tumfiche Ibrahim? Mungu alikuwa anaona Ibrahim ni mtu wangu, ananipenda, anatembea kwenye mapenzi yangu, kwa nini mfiche hizi siri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tumeona kwamba Roho Mtakatifu anatufunulia siri tukiomba. Tukiomba katika roho na kweli, anatufunulia siri, anatusemesha. Swali, je, umewahi kuwekeza nguvu kiasi gani kwenye hilo eneo?
Umewahi kulitilia mkazo kiasi gani? Moja ya kitu hatari sana, huwa mimi nasema siku zote, watu wengi huwa tunaridhika ili mradi mtu amekula, amekunywa, amevaa, ana pa kulala. Yaani tunaona tumeshafika yani. Halo? Hicho ni kitu kitakuua tu, yani hauwezi fikia kila ambacho Mungu anataka ufike. Yaani unakuwa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida. Sasa nani anataka kuishia kwenye ukawaida? Na kama hutaki kuishia kwenye ukawaida, lazima sasa uje kwenye haya mambo ambayo nayazungumza hapa. Kuomba, kumtaka Bwana. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe ninapoomba nataka kujua yaliyo mapenzi ya Bwana. Sitaki ukawaida. Watu wote waliozaa vitu vikubwa ni watu ambao walijua mwelekeo wa maisha yao. Walimsii Bwana akawafunulia mwelekeo wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu aliyekuwa anakaa kwa Tera, kama asingepata mwelekeo wa maisha yake, tungemjua Ibrahimu? Halo? Si kama unanielewa ninachosema. Tungemjua Ibrahimu leo kwa ukubwa ule? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka waishie tu kwenye udogo tu? Yaani mahali pa chini. Yaani hata yamkini hata yule mjumbe wa nyumba kumi hakujui vizuri. Anakujua kupitia nani? Baba mwenye nyumba au bibi mwenye nyumba. Yaani yeye ndio yule mama mwenye nyumba, sio mbaya, yaani naongea kwa uzuri tu, msinichukulie vibaya watumishi wa Mungu. Yaani yule mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba ndio anaenda kutoa nini? Ripoti kwamba kwenye nyumba yangu nina wapangaji kadhaa. Sasa sio mpango wa Mungu ishie hapo. Naongea na mtu mahali hapa. Ukitaka kutoka kwenye ukawaida, lazima ufikie mahala pa kujua kusudi la Bwana. Kwa sababu Mungu hajai kuwa wa kawaida. Ndio maana anaitwa Mungu wa maajabu, Mungu wa miujiza, Mungu wa matendo makuu. Aya kalabasuta. Na wote ambao wamejipata huwa Bwana anajifunua kwao, anayatenda hayo matendo makuu. Mungu wa maajabu, Mungu ayandori ya maseke ya mando. Eish. Hivi naona kama naongea mwenyewe tu hapa hivi. Sisikia hata au mmechukia jamani, nimeongea vibaya. Mimi sinaongea kweli. Sio mpango wa Mungu uishie hapo, mtu wa Mungu. Ni kweli unaweza ukaanzia hapo, ila sio mpango wa Mungu ifanyeje? Uishie hapo. Kusudi la Mungu akupeleke mahali kwenye ukuu. Sasa ili uende kwenye ukuu, lazima ufike mahala ujue nini Mungu anataka ufanye. Kwenye hicho ambacho Mungu anataka ufanye, hapo ndipo anataka akuinue, hapo ndipo anataka akubariki. Utakutana na mtu anakuambia yamkini amewahi kupanga nyumba lakini hajaishia kwenye kufanya, kwa sababu alitii, alitembea kwenye sauti ya Mungu. Mungu akamuinua, Mungu akambariki. Unakuta wakati huo yeye ndo anayepangisha. Sio kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia nilichosema? Wangapi wamechukia baba anatusema? Hata mimi nimewahi kupanga nyumba jamani. Kwa nalipa 10,000. Wewe sasa unalipa at least hata 50,000 sio 40. Mimi nilikuwa nalipa 10,000 tu. Hela ya Kitanzania. Nayo nilikuwa nakosa. Sema amina kubwa. Nayo nilikuwa nakosa, yani 10,000 nilikuwa nakosa. Kuna siku bibi mwenye nyumba ametusubiri saa 7 kwa sababu tulikuwa tuna time. Saa 6 ndo kuna jamaa alikuwa anakaa karibia na geti, tunamgongea dirishani. Anambia tufungulie, tumerudi. Tusaidie bwana, hatuna kodi. 10,000. Si kama unanielewa. Tumetoka huko, lakini Mungu hataki tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo bibi kumbe ameshajua hawa vijana wanarudi saa, tumeona tunaingia tu, wanangu njooni hapa. Tumekaa kile kikao mpaka saa 9. Bibi anatuambia twendeni nikawakatie mraba mpalilie ndio iwe tumemalizana. Na sasa bibi tukienda kupalilia tutapata wapi hela ya kula? Wewe tuache tu sisi tutapata hela ya kulipa. Sasa hata tulimlipa sasa, Mungu atusamee. Baadaye tukamwambia bibi tumeshashindwa maisha. Tunahamisha virago. Haya wanangu. Na tulikuwa na mkeka tu wa kulalia. Yaani hamna vitu vingi. Na nguo zetu tumeweka kwenye mfuko wa rambo. Tumetoka huko, mtu wa Mungu. Lakini Mungu hataki uishie hapo. Sina, nasisitiza sana. Mungu hataki ufanyeje? Uishie hapo. Mungu anataka upige hatua, na ili uweze kupiga hatua lazima ukae kwenye kusudi lake.
Kwenye mapenzi yake, kwenye muono wake. Haleluya. Napenda sana huko nilikotokea, ndio maana wanapasema sema kweli. Ndio ushuhuda sasa. Ndio nini? Ndio ushuhuda, mtu wa Mungu. Kipindi hicho tunanunua dagaa na dona letu zuri, tunakaanga tu hapo hivi, hamna hata nyanya wala mafuta, kwenye sufuria na mchanga wake. Tumetoka huko, lakini Mungu hataki tuishie hapo. Kote huko ilikuwa ni kujitafuta. Hata hatujaanza sikia hata sauti ya Mungu, hatujui chochote, lakini tu moyoni unaona ni kama kuna siku nitaweza kuwa mtumishi wa Mungu, kuna siku ninaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani kuna namna fulani tu unawiwa, ila bado hujapata ile picha kamili sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanafurahi sasa? Najaribu kuelezea elezea ili watu wasije wakanipiga mawe. Nasema sana nyumba za kupanga, na mimi niliwahi kupanga. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mimi ninachoongelea hapa na kufundisha usiridhike. Mungu anataka akutoe kwenye ukawaida. Mungu anataka akuinue, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo tumeona kwamba omba hekima na ufunuo, na anayeweza kuleta huo ufunuo anaitwa Roho Mtakatifu. Sema amina katika jina la Yesu. Naomba tusome Waefeso 1:17. Waefeso 1:17. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Naomba tuende hapo haraka haraka. Naona tutamalizia na hii point, alafu Mungu akitupa neema tena Alhamisi ijayo, kwa neema ya Mungu tutaendelea na somo letu zuri ili tuweze kupata haya madini na siri mbalimbali kwenye kumiliki na kutawala. Lazima uwe na mwelekeo wa kimaono. Waefeso 1:17, naomba tusome hapo.
Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yes. Yes, atupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa katika kumjua yeye tumjueje? Kwenye kipande chetu tunachozungumzia hapa ni kujua yale Mungu anayotaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujua kila ambacho Mungu anataka nifanye. Amen. Kwamba ninapoomba Mungu atajifunua kwangu. Mungu atasema na mimi kwamba Emmanuel, unapaswa ufanye 1 2 3. Emmanuel, unapaswa uelekee hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mapenzi ya Mungu ni jumla ya nini? Kisema mapenzi ya Mungu ni jumla ya nini? Ya neno lake. Sema amen. Yaani haya maandiko ambayo tunayasoma kwenye Biblia ndio nini? Ndio mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Usije ukawa unatafuta, maana ile andiko kama silielewi. Hamna andiko lingine ambalo mungelileta labda likae kwenye mawazo yangu. Sasa hayo yanakuwa ni nini? Ni mawazo yako wewe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tumalizie na Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26. Kwa leo nafikiri tutafikia hapa, tupate muda walau wa kumwambia Bwana mambo mazuri mazuri kabisa.
Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Haleluya. Roho Mtakatifu atafanyaje? Atatufundisha na kutukumbusha yote ambayo tunapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hizo siri hapo kwamba Roho wa Mungu kazi yake ni kufanyaje? Kutufundisha kwamba elekea hivi, unapaswa kufanya hivi, na kukukumbusha kwamba mwaka jana nilikwambia ufanye hiki na hiki, mbona unataka kuelekea hivi? Kaa kwenye hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usije ukapuuza neno la kwanza siku unaokoka au ndio umejazwa Roho Mtakatifu. Kila ambacho Mungu alikuambia usifikiri amesahau. Mungu hawezi sahau. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ile neno la kwanza ambalo Mungu amekuambia siku ya kwanza umejazwa tu na Roho Mtakatifu akakusemesha, usifikiri amesahau. Ndio maana ukitaka kwenda nje na hapo atakwambia wewe, si nilikwambia hivi na hivi, anakumbuka. Sasa moja ya kitu ambacho watu wengi tunajichelewesha ni pale ambapo tunafikiri Mungu amefanyaje? Amesahau. Mungu alishasahau. Miaka 5 yote, Mungu amesahau bwana. Labda siku hiyo Mungu alikuwa ni kama aliongea haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliponyokwa. Alikuwa anaongea lakini maneno yale yalimponyoka. Ni Mungu alisema, yaani na ataendelea kukomalia jambo hilo hilo mpaka utakapokubali kukaa kwenye njia yake. Sema amen. Hakuna namna. Bwana Yesu atusaidie. Sasa usije ukajifanya kama Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe alijua kusudi akiwa na miaka 70 na ngapi? Sasa wewe ni Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa ngoja nifanye mambo yangu. Hata Ibrahimu mwenyewe alifanyaje? Alitoka kwa Tera akiwa na miaka mingapi? Wewe sio Ibrahimu. Wewe ni nani? Jitaje jina lako. Eh? Wewe ni nani unaitwa? Na kila mtu amepewa siku zake za kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanafanya vitu wanafikiri kwamba bado labda ana siku nyingi za kuishi duniani. Hujaiona kuna watu wametimiza kusudi akiwa na miaka tu. Yesu mwenyewe akiwa na miaka 33 kaondoka zake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba usimame.